Tukitoka kanisani tuelekee mahakamani. Wanaharakati watatu waliokuwa wamekamatwa kwa madai ya kuchochea vurugu wakati wa maandamano ya Juni 25 wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 kila mmoja na mahakama ya Kibera. Wakati huo huo, wawakilishi wadi wawili na waziri wa michezo wa kaunti ya Makueni Sebastian Choni wameagizwa kufika katika makao makuu ya idara ya upelelezi DCI kuandikisha taarifa kuhusiana na maandamano ya Juni 25. Mwanahabari Vera Moraa na taarifa hii.
Waswahili husema baada ya dhiki faraja. Kwenye mahakama ya Kibera ilikuwa ni afueni kwa wanaharakati wa haki wakishuhudia wenzao wakiwa huru tena. John Mlingwa Nzau maarufu kama Ganang, Makamiani maarufu kama Jenerali na Francis Mtunge Mwangi maarufu kama Chebukati waliachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 200,000 pesa taslim kila mmoja.
It is hereby ordered that the respondents be released on cash bail of 200,000 with a contact, that the respondents report to the investigating officer at Muthaiga Police Station every Mondays and Thursdays at 9 a.m. to facilitate the conduct of the investigations.
Kwa siku 5 washukiwa hao watatu wamekuwa kizuizini baada ya kukamatwa na makachero wa DCI kwa kuhusika kwa kuandaa maandamano ya Juni tarehe 25 kwa kutumia jukwaa la kidijitali kuchochea vurugu, uporaji na mashambulizi dhidi ya polisi.
The magistrate has found that there were no extraneous circumstances that would lead to them being held pending investigation. The magistrate has also found that those allegations that they were fleeing from the jurisdiction are not true, they are baseless.
Nje ya mahakama, wanaharakati waliweka bayana nia yao ya kushiriki katika maadhimisho ya Sabasaba ya Jumatatu. Huku hayo yakijiri, watu wengine watatu kutoka kaunti ya Makueni wakiwa ni wawakilishi wadi wawili wa chama cha Wiper, Abanos Wambua na Francis Mtuku kutoka wadi ya Kilili na Kalamba, na waziri wa michezo Sebastian Kioni wameagizwa kufika katika makao makuu ya DCI hapa Nairobi.
I'm hardened enough and I believe that our people are behind us, and also in this exercise sisi lazima tupambane kabisa.
The people of Kenya are ready to take KK government home. They want to destabilize Makueni, which is the backbone of Wiper Democratic Movement.
Kenya cannot be ruled na itaongozwa bila kutumia sheria. Kile cha maana ni Kenya iongozwe kwa sheria, sio kwa feelings ama emotions za watu.
Watatu hao wanatuhumiwa kupanga na kufadhili maandamano ya Juni tarehe 25 na vijana wa Gen Z katika mji wa Wote, Makindu na Kibwezi, kaunti ya Makueni, ambapo vijana wawili walipoteza maisha baada ya kupigwa risasi. Vera Moraa, KTN.
Tusalie mahakamani ambapo mamlaka mawasiliano nchini.